قالوا وقلنا وإليك المقال.
قالوا الهلاك بأن نرى أبناءنا متمرغين فوق الثرى بدمائهم صرعى هناك مجندلين. قلت الهلاك بأن تروا أبناءكم متغطرسين في غيهم بذنوبهم لم يرعوا الإسلام دين. فتيانكم أكل الفتى، فتيانكم لعب الفتى، فتيانكم نام الفتى، كبر الفتى ثم انتهى وتبلدا. فتياننا رحل الفتى، فتياننا هجم الفتى،
Nashukuru.
Majina kamili unaitwa nani?
فتياننا.
Agatha Mami.
Tena Aga Kamani, ndio hivyo.
Agatha Mami. Naam.
Nimeambiwa unataka kusilimu,
Ndiyo.
umelazimishwa,
Hapana.
umepewa chochote? Kwamba labda umeambiwa nenda kasilimu ukapewa 1000?
Hapana. Hapana.
Hapana, mwenyewe umeamua.
Mm.
Haya, naomba urudie nyuma maneno nitakayosema, eh?
Ndiyo.
Sema bismi,
Naam.
sema hivi: bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Hiyo microphone shika na mkono wa kushoto, kidole moja fanya hivi: ashhadu,
A Ash Hadu Ali La ilaha illa Allah wa
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mteule wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu sio Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu,
nisilimishe.
silimishe.
Basi, takbiri. Mamangu, maneno hayo machache ndiyo yanamfanya mtu anaingia katika Uislamu.
Naam, naam, naam,
Huo ndio ubatizo tulioachiwa na Bwana Yesu.
naam,
Yohana aliyekuwa anabatiza watu kwa maji alisema, mimi naondoka, lakini huyo anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, sistahili hata kubeba viatu vyake, yani Yesu.
naam, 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 ndio, ndio,
Huyo akija Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, sio kwa maji.
mhm, mhm, mhm,
Kwa hiyo ukiona mtu amebatizwa kwa maji, amebatizwa ubatizo wa Yohana, sio wa Yesu. Umeelewa mama?
mhm.
Ubatizo wa Yesu ndio huo tumekubatiza sasa hivi. Naomba uchague jina moja zuri sana mamangu, zuri sana. Ungependa kuitwa jina gani?
Sara.
Zahara. Angalia mama, pronunciation sengine ina tabu.
Naam,
Unaweza enda mahali kutaka kitambulisho, unaitwa nani mama? Naitwa Sara, akakuandika Sara. Lakini kama umechagua Zahara inaanza na Z, sio S. Sawa?
naam,
Unajua kule kwetu ukisema nataka kura, ina maana unataka kupigiwa kura. Lakini ukienda wakina Yusuf ukisema nataka kura, unaletewa chakula. Amwezi usiseme kula, sema kula. Sema kura. Mama, sasa chagua. Kwa hiyo umechagua Zahara, si ndio?
naam,
Zahara, sawa mamangu, eh?
mhm.
Haya, takbiri Waislamu. Ah, mbona pole pole, takbiri. Hebu nione mikono ya Waislamu wote. Mikono ya Waislamu tuko wengi wengi sana. Mikono chini. Ndugu zetu wa Kristo, naomba mikono yenu juu. Ndugu zetu ni wengi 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 sana. Haya. Mamangu, habari yako?
Tusalimiane, mwanao nakusalimia. Njoo mama yangu tafadhali. Ingia tu. Mtoto wako anakuita mama, mtoto wako. Njoo mama, njoo, ingia tu. Njoo mama, pita kidogo basi. Kuna mtoto. Njoo mama, tusijali, njoo mama. Tunasalimiana tu mama. Japokuwa nimetawadha nitatawadha tena tu mkono mamangu, hakuna shida. Habari yako? Sio na wasiwasi mama. Naomba ukaribie pale kwenye kiti kidogo. Chukua mtoto, tuzungumze maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu tuyazungumze kwa kaa pale mamangu. Mwalimu mkaribishe mama. Karibu pale mama. Dadangu pia karibu pale tuzungumze. Karibu dadangu tu. Yule mama aliyesilimu naomba awe pale kwa kina mama. Hicho kiti kirudi hapo. Hicho kiti kirudi hapo. Dadangu. Dada ulishika pepa baba. Salimiane dada bwana. Hebu ingia. Mimi ni kaka yako. Muislamu na Mkristo sote tuko majirani. Karibu dada. Pita tu pale, tusalimiane pale. Endekalia kile kiti cha kwako kile. Karibu kae pale. Mkristo na Muislamu kuzungumza neno la Mungu hakuna ubaya. Haya, kama ingekuwa kuna viti vingine pale, huyu mtoto amekalia kiti huyu. Naomba kisonge pale. Hicho kiti kisonge hapo pia. Kuna kakaangu hapa naomba nikusalimie. Huyu ndugu yangu kipara. Tusalimiane brother. Pita tafadhali. Njoo ndugu yangu, kama mwanamke amekuja, je, mwanaume ataogopa? Ngoja nione. Kama mama amekuja, huyu ndugu yangu, huyu. Njoo bwana, njoo. Mwanamke amekuja, mwanaume anaogopa? Ah, vipi bwana? Habari yako brother? Mwanaume ni hivi bwana, mambo. Naitwa nani?
Naitwa Kimathi.
Kimathi, kaa tuzungumze kidogo pale kakaangu tafadhali. Nenda tu pale kwenye kiti, twende tu. Mwanamke ameenda, wewe mume utaogopa bwana? Huyo mtoto mama naomba hicho kiti akalie ndugu yangu huyu, niko mbele. Mbele iko sawa. Mwalimu, naomba nimsalimie mama. Mamangu, habari yako?
Eh.
Umeniambia majina waitwa nani? Tumia hivi naongea mimi hivi. Unaitwa nani?
Konjira. Konjira.
Hii songeza hapa.
Konjira.
Nyumbani ni hapa eh?
Ndio.
Mimi ni Muislamu na wewe kabisa.
Kristo. Kabisa.
Unaonaje mkutano wa Waislamu?
Eh?
Unaonaje mkutano wetu?
Sijui.
Ni mzuri? Mama, hii mkutano yetu unaonaje, ni nzuri ama ni mbaya?
Eh? Nzuri.
Ni mzuri eh? Pengine uko na swali ungependa kutuuliza.
Eh.
Haya, uliza.
Tunasema Yesu sio mtume wa Mungu.
Hebu rudia tena.
Yesu ni mtume wa Mungu.
Mimi ndio nimesema kwa mujibu wa Biblia Yesu ni mtume wa Mungu. Wewe unaamini hivyo?
Eh?
Unaamini hivyo kwamba Yesu ni mtume,
Mimi naamini Yesu ni mtume wa Mungu.
sio Mungu?
Eh?
Yesu sio Mungu.
Hapa duniani Wakristo tunafuata Kristo.
Anasema Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu au ni mtume wa Mungu?
Ni Mungu kwangu.
Yesu ni Mungu wako.
Yes.
Oe, Mwalimu Yusuf, nasikia maneno hayo. Kwani huyo Yesu mama alizaliwa na nani?
Kama alizaliwa vile alizaliwa, anapewa roho na Mungu.
Wewe njoo ukae, wewe unazungumza, wewe njoo wewe. Njoo ndugu yangu. Usitete ndugu yangu, njoo bwana. Mkristo ni mtu wa peace. Njoo tusalimiane. Mama, tuzungumze.
Leo.
Sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu.
Eh. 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 Sisi Wakristo tunasema Kristo ndio Mungu wetu.
Kwani Yesu alitumwa na nani?
Kama alitumwa na Mungu, alipewa kipawa na Mungu kutoka mbinguni
Yesu alitumwa.
na Mungu.
Wakati yeye mwenyewe ni nani?
Yesu. Ni Mungu wangu.
Na aliyemtuma Yesu ni nani?
Aliyemtuma. Kama anatumwa na Mungu, na ndio tunaona si Mungu wetu.
3:16 Yohana, mwalimu.
3:16 Yohana.
Msomee mama Biblia yake ya kanisani.
Aya namsomea 3:16.
Dada, ameenda. Basi usiondoke, sikiliza maandiko dada. Soma.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Haya, mpe mama. Ilo andiko unaliamini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyu mwana aliyetumwa ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani? Sio nani?
Ni Mungu wangu. Yule alitumwa na Mungu ndio anafuata
Haya, nakupatia Mwalimu Yusuf atazungumza na wewe.
Kama
Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Mama usiondoke. Haraka ya nini mama? Unajua mama, mimi unanishangaza. Ati Yesu ni Mungu yako.
Kabisa.
Nauliza hivi, Yesu ana mama? Yesu ana mama?
Ana mama. Alikuwa na mama.
Mpe huyo maiki, usitaki umjibie. 1:18 kitabu cha Mathayo.
1:18 Mathayo.
Sikiliza Biblia mama.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake,
Aha. Aha. Nini? Mpe. Yesu Kristo alizaliwa hivi. Mariamu mama yake nani? Mariamu ni mama ya nani?
Kristo
Mungu ako na mama?
anatumia roho ingine ya kutoka
Mimi nakuuliza hivi, Mungu anaweza zaliwa? Aha, teremka chini. Mama, inna lillahi wa inna.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Msiba mkubwa huu.
Bwana unamfukuza, wachana na
We tulia, tumweleze ukweli amjue Mungu. We mwanaume mwenyewe unafukuzana, umekaa huko ushindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Aha. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake, Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Aha. Ndio. Aha. Mpe. Mariamu alikuwa na nini?
mimba.
Unajua mimba ni nini?
Najua.
Si unajua ni nini? Wakati huo kilichokuwa katika tumbo ya Mariamu ni nini?
Mimba.
Hiyo mimba ni nani alikuwa ndani?
Roho.
Huyo atakayezaliwa na Mariamu ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo wakati huo Yesu aliitwa nini? Wakati huo Yesu aliitwa nini?
Kristo.
Hapo wakati Mariamu alikuwa amebeba nini?
Mimba.
Hiyo mimba ni nani?
Inakuwa Kristo.
Kwa hivyo Yesu aliitwa nini? Yesu wakati huo aliitwa nini? Watu wakiona Mariamu tumbo mbele walikuwa wakisema Mariamu ako na nini?
Mimba.
Ina maana Yesu aliitwa nini
Yesu Kristo.
hapo wakati huo?
Aliitwa mimba.
Hivi Mungu anaweza kuwa mimba? Nowe tega ihu maitu mama, hakika unapotea kabisa.
Hapana.
Mungu hawezi kuitwa mimba alafu Mungu azaliwe.
Ya kutoka mbinguni.
Mpewe maiki 27:45 Mathayo.
27:45 27.
Hebu nione mikono ya Waislamu. Mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli. Wewe.
Wengine wako na ndio hao tunawaona. Mrume njoo nisalimie wewe. Kuja hapa. Habari gani brother?
Sorry.
Mimi nataka tusaidie yule mama, mimi na wewe. Unasikia matatizo yake? Si umeisikia? Hebu karibia tu pia. Karibia tumsaidie mama. Mimi na wewe, unajua wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu na mama ni Mkristo, na natumai wewe imani yako na mama ni tofauti. So tukishirikiana tutaweza kumsaidia mama. Maana hali imekuwa ngumu. Teremka chini.
Basi tangu saa 6
Basi tangu saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Ndiyo mama, Yesu anapaza sauti yake kwa nguvu, anasema akianjia kuga atiriri, ehe,
Eloi, Eloi,
Eloi Eloi
lama sabakthani,
lama sabakitani, maana Ngai wakwa Ngai wakwa niki gitumite undiganirie?
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mpe maiki. Yesu anamuita nani?
Mungu.
Kwa sababu yeye Yesu hakuwa nani? Kama vile wewe ukiwa na shida unamulilia nani?
Kristo.
Haulilii Mungu. Yesu analilia nani?
Mungu.
Ina maana Yesu ako na nani?
Na Mungu.
Na mimi na wewe inafalio tuabudu nani?
Kristo
Hebu patia ule mulume pale. Mulume, unakubaliana na hiyo maneno ya mama?
Mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Gerard.
Gerard.
Ndio.
Wewe ni Mkristo, si ndio?
Kabisa.
Bila shaka. Na imani yako kama Mkristo, unajua Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Patia mama. Na wewe mama unajua Yesu ni nani? Eh?
mtume wa Mungu.
Ati?
Ni Mungu, mwana wa Mungu.
Ah, mama amechanganyikiwa typical. Ile baya.
Wewe
Tangaza msimamo ewe mtu wa Mungu.
wacha nikwambia kidogo. Ukisoma Yohana 14 inasema usione Mungu bila kuona Kristo. Ni lazima uone Kristo.
Ah, nimekuelewa. 14:6 Yohana. Asante sana mama. Bati natakana uwe na msimamo. Ndio mtu anaambiwa itujue wewe umesimama wapi. Tangaza msimamo, sio mara Yesu ni Mungu, tena unarudi ni mtume, tena ni mwana wa Mungu. How? Unawezaje kuwa wewe ni mtoto na baba kwa wakati mmoja? Wewe ndio mtoto na ndio umejizaa. Hatari. Teremka chini.
Yesu
Unanena una kazi hapo ya kufundisha watu wengi. Teremka chini.
akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Mpe mama. Mama, ukweli kabisa, hiyo andiko nakubaliana nayo kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Sawa? Wewe ama mtu yoyote hawezi kwenda kwa baba ya nani? Hawezi kwenda kwa baba ya nani
Na Kristo.
mpaka ufuate nani? Mpaka ufuate Kristo, si ndio? Ina maana ukifuata Kristo atakupeleka kwa nani?
Baba.
Na huyo baba ndiye nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Kristo.
Kwa hivyo Kristo sio nani? Kristo sio nani?
Mungu.
Ehe, Kristo sio Mungu, maana Kristo
Tume. Kristo ni Mungu.
Ehe, mama anaenda akilegea legea polepole. So sio Mungu, ni mwana wa nani?
Mungu.
Na ukitaka kupata uzima wa milele mpaka ufuate nani? Kristo, si ndio? Ikiwa Kristo alikuwa anaingia kanisani, mama, twende wapi? Kama Kristo alikuwa anaenda kanisani, twende wapi?
Mungu.
Si tunafuata Kristo? Akiingia kwa kanisa na sisi tuingie wapi?
Kanisa.
Akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
Tufuate Kristo. Kama anaingia kwa msikiti, sijasema anaingia huko, inafaa tufuate, tuingie wapi? Kwa msikiti, si ndio? Maana sote tunafaa kufuata nyayo za Yesu, sawa? Tuone Yesu aliingia wapi, ile 16 Luka.
Akaenda Nazareti.
Mrume, habari? Naomba nikusalimie Mrume. Njoo. Huyo muoga ashindwe. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patia mama tumuoneshe maajabu ya dunia. Yesu desturi yake alikuwa anaingia katika nini?
No.
Hii sinagogi ni nini? Haujui? Si ndio?
Kanisa.
Ni kanisa. Wewe, mimi na Biblia tuamini nani? Mbona uongei? Kati ya wewe na mimi na Biblia tuamini nani?
Mungu.
Mungu tunamwamini kupitia kitabu gani? Si tunamwamini Mungu kupitia Biblia? Si tunamwamini Mungu tukisoma Biblia?
Mimi naamini Kristo wa
Mama utachomwa tu hivyo hivyo. Shauri yako. Sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake
Harakisha mama akienda kuchomwa motoni siku ya Kiyama.
ni msikiti.
Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu anaingia wapi?
Kwa msikiti, kanisani.
Na mama anaenda wapi? Kwa hivyo ataenda jikoni. Patia huyo. Habari gani?
Mzuri.
Unajua hatulazimishi mtu, tunakuelekeza tu.
Sawa.
Kufuata ni juu yako. Allah ashasema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima ghafura. Ametubainishia njia zote. Ima sisi wanadamu ndio tutakuwa wenye kushukuru tufuate njia inayofaa, ama tuwe ni wenye kukufuru. Allah ametuonesha njia.
Nafuata inayofaa.
Wewe unafuata gani?
Kufuata Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Na Yesu Kristo tumeona alikuwa anaingia wapi?
Anaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Ambayo sinagogi Biblia imesema ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi, lakini hata sisi hiyo makanisa yetu ni msikiti yetu.
Wayahudi wa kabila. Unajua kuna kitu moja.
Kwani iko nini?
Kwani Wayahudi ni dini? Kuna dini inaitwa Wayahudi.
Hiyo ni yetu sisi wa Meru, makanisa hayo tunaenda kuabudu Mungu huko na tunafuata sheria zake.
Wewe unaenda Mount Zion. Wewe unaenda Mount Zion. Wewe unaabudia Mungu Mount Zion.
Mimi naabudia Mungu kanisa langu.
Huko na kanisa ndio unamwabudia Mungu. Na Yesu tumesikia
Hapana, ninayoenda kama wewe unavyoenda kule Maua, msikiti wa Maua.
au msikiti wa Maua ni msikiti wa Meru, maana uko katika kaunti ya Meru, so unaitwa wa Meru. Nimetoka Isiolo, msikiti wa Abolana. Nilikuwa Nyeri nyumbani, msikiti ya Wakikuyu. Wakikuyu, Waborana, Wasomali, Waembu, Wameru, hizo ni kabila. Tuko pamoja? Wakiingia kwa msikiti, dini yao inakuwa dini gani? Haya makabila skata folia, haya makabila yakiingia kwa msikiti yanakuwa dini gani? Wakiingia kwa msikiti wanakuwa dini gani? Huyu mama kwanza nimemzoea, nimemuonaona siku kadhaa. Njoo unisalimie huyu dadangu huyo, huyo mwingine huyo. Huyu wewe. Karibia kidogo hapa. Karibia tu tusalimiane. Mimi nakujua, nishakuonaona. Karibia, usiogope. Ni neno la Mungu. Karibia, usione haya. Wakikuyu wa Meru wakiingia kwa msikiti wanakuwa dini gani? Wewe Mulume, kwani umetupa mic?
Imekuwa mzito sana.
Imekuwa mzito Anasema yeye anaenda kanisa.
Mimi nikiwa nafuata Yesu, mimi ninaamini nitaingia katika ufalme wa mbingu.
Na ni ukweli.
Nafuata Yesu mimi.
Mimi sikatai. Ukifuata Yesu, subiri.
Yesu mwenyewe anasema mkinifuata mimi mtaona ufalme wa mbingu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na mimi sikatai. Unajua kuna kitu moja mlume hujanielewa. Mimi sijapiga wala sikatai. Mimi niko sawa sawa na wala sikatai kabisa. Ukifuata Yesu wewe uzima utapata. Hiyo sina shaka. Lakini wewe unaenda kanisani, Yesu wapi? Mlume, maiki imekatika ama ni wewe umekatika? Mimi sijakataa ukifuata Yesu utapata uzima, lakini wewe unaenda kanisani, lakini Yesu alikuwa anaenda wapi?
Si Yesu ilikuwa desturi yake siku ya Sabato kwenda kanisani?
Biblia hiyo ina 16 Luka irudiwe. Kanisani wapi? Kaitaiguire mũini ũrĩa arainire arauga shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Wameru mmesikia, mnaielewa.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Teremka chini. Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio patia mulume.
Kwanza nyinyi nikiangalia imani yenu, nyinyi amwendi ile siku Yesu alikuwa anaenda, nyinyi mnaenda Ijumaa, sisi tunaenda siku ya saba kesho.
Mpe huyo maiki msomaji.
Mwalimu,
18:1 Mathayo. Wewe hapa ukwepi mpaka mfuate Yesu. Bila kumfuata Yesu hauna uzima. Hapa lazima ufuate Yesu. Kama ufuati unakuwa chips za jahannam kama mama. Teremka chini.
18:1 Luka inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa.
Ndio. Aha. Daniel, usisubuane kwanza. Teremka chini.
Akawaambia mfano ya kwamba,
Daniel, nimesema hivi, usisubuane hapo, na ndiposa tukaweka viti mbali mpaka uitwe. Ushindwe katika jina langu. Tulia kidogo mama, usiondoke. Naja kwako. Aha.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Aha. Unasikia Mlome, hiyo ya Ijumaa ni yako. Sisi Waislamu
Jumaa ilitukuzwa na nani? Sabato ilitukuzwa tangu mwanzo wakati wa uumbaji.
kwa andiko gani? Kwa andiko gani?
Katika hiyo Luka 4:16, si Yesu anaonyesha kwamba alikuwa desturi yake kwenda kanisani siku ya Sabato siku zote.
Peana mic. Yesu anaenda,
Alafu ukienda katika Kutoka 20 mstari wa 12 unaona Sabato imetakaswa.
mpe huyo mic. Na wewe mzee, unajua kuna wengine unashangaa mtu kwake hana sauti, lakini akija kwa mkutano kama hii ya wanaume anataka kuongea ongea nje.
Wewe mzee tulia.
Kama uongee nyumbani hapo unaongea nini? Ushindwe.
Rivasaika.
Patia dada huko tumsalimie. Habari gani dada? Mimi naitwa Yusuf. Nimekuona kwa mkutano yangu mara nyingi. Wewe si mgeni kwa mkutano yangu, lakini huwa unasikiza kando, si ni kweli? Nimekuonaona. Sasa dada, unaitwa nani kwanza? Susan. Ukiitwa Hadija itapendeza zaidi. Susan maana yake nini? Ni jina. Haya, hakuna neno. Susan, wewe ni Muislamu? Wewe ni? Hata nimesahau, ungekuwa Muislamu ungekuwa umevaa hijabu. Ndivyo hivyo, ungekuwa umefunika kichwa hivi. Mkristo sawa kabisa. Mkristo na Muislamu hakuna uadui baina yao, isipokuwa pengine watu walete na wazue uadui baina yetu. Sisi Waislamu na Wakristo hatuna uadui. Sisi ni watoto wa baba moja ambaye ni Adam na mama moja ambaye ni Hawa. Tunatofautiana tu dini. Tuko pamoja? Susan, unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu? Unaweza Swali la kutuuliza?
Kuna swali.
Hakuna swali. Kama hakuna swali, naomba Juma umsalimie. Pengine unaweza muelekeza dada yako akasilimu, kama hajapata zaidi akapata madhina hapo, atajipanga.
Aya, Susan. Susan. Susan, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Sema iwe nawe pia.
Eh?
Nimekusalimia, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Na wewe niambie iwe nawe pia. Asante. Unajua mwalimu, kuna ndugu yangu anaumia sana pale kwenye speaker. Anaumia sana yule bwana. Yule kavaa chepeo ya Daudi. Ndugu yangu, dadangu Susan, kwanza karibu kwenye mkutano. Jisikie huru, sawa sawa. Ikiwa kuna mtu huko nje na hakuna shida. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa?
Eh.
Yesu atarudi, si ndio? Sawa sawa.
Eh.
Je, akirudi alikuwa mfuasi au Yesu duniani alikuwa mfuasi wa kanisa gani?
Eh?
Yesu duniani si alikuwa akiabudu Mungu?
Ameabudu Mungu.
Ongeza sauti.
Ameabudu Mungu.
Alimwabudu Mungu katika nyumba gani?
Ni bora kanisa ile imeomba Mungu tu.
Kanisa yake ilikuwa inaitwaje? Ni Catholic ama New Apostolic ama ADC ama JVC? Ilikuwa gani?
Yesu hauna kanisa, ni watu tu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa hana kanisa. Ikiwa Yesu ambaye ndiye mwalimu alikuwa hana, wewe unayo?
Eh?
Yesu alikuwa hana kanisa,
Elewa.
wewe unayo kanisa?
Niko kanisa.
Ulitoa wapi na mwalimu wako alikuwa hana?
Tunamfuata Yesu.
Unamfuata Yesu eh? Kumaanisha pale unapoingia wewe, Yesu alikuwa akiingia hapo.
Eh.
Wewe unaingia wapi?
Kanisa.
Inaitwaje?
ADCA.
ABCA. Kwa hivyo Yesu duniani alikuwa ABCA, si ndio? Haya, ABCA anaweza abudu kwa Catholic?
Eh?
Catholic anaweza kuabudu ABCA?
Hapana.
Na yeye anamfuata Yesu ama amfuati?
Amefuata Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkatoliki.
Hapana.
Kwa hivyo wale wamepotea.
Sio Mkatoliki.
Kwa hivyo kama yeye Yesu hakuwa Mkatoliki na wale ni Wakatoliki, kwa hivyo yeyote ambaye hana Yesu amefanyaje?
Eh?
Yeyote ambaye hamfuati Yesu amefanyaje?
Anafuata nacho cha Yesu.
Nasema hivi, mimi najaribu kuweka sawa kwamba sisi Waislamu, mimi nikiondoka hapa niko Maua, mimi si Meru, naabudu pale msikitini.
Eh.
Nikienda Isiolo, mimi si Borana, nitaabudu msikitini. Nikienda Garissa, mimi sio Msomali, nitaabudu msikitini. Umeelewa?
Kweli wewe.
Lakini wewe ABCA, ukienda Mombasa kama hakuna ABCA, hauwezi ingia Catholic ukaabudu, si ni kweli?
Nimeingia.
Si ni kweli?
Eh.
ACDA unaweza ingia.
Nimeingia tu ile bora kanisa. Nimeomba.
Sasa wewe na Yesu tufuate nani?
Fuata mwana wa Mungu.
Ambaye ni Yesu.
Eh.
Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Susan. Yesu alikuwa anaingia msikitini, si ndio? Na wewe unaingia wapi? Kanisa, si ndio? Si ndio? Wewe unaingia kanisa, si ndivyo dadangu?
Hata hiyo si ni kanisa.
Msikiti ni kanisa?
Ni nini? Kuna bundu.
Umewahi muona Reverend anahubiri msikitini?
Ni msikiti lakini yetu ni kanisa.
Oh, sasa kati ya msikiti na kanisa Yesu alitumia gani?
Unajua ni
Eh? 11:29 mwalimu Mathayo, pole pole tu.
11:29 Mathayo. Inasema hivi:
Vipi?
jitieni nira yangu,
Yesu anasema hivi, Susan, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Patie dada. Kwa hivyo mimi na wewe tujifunze kwa nani?
ha?
Mimi na wewe na wengine tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Kanisani. Na mimi na wewe itabidi tuingie wapi? Akienda 1, 2, 3 msikitini, itabidi mimi na wewe tuende wapi? Tumemuona kwenye nyumba gani hapo? Kanisani au msikitini? Susan, mimi yangu ni kukuelimisha tu.
Hakubisani ya nini na tumeomba Mungu moja.
Wewe Mungu wako anaitwa nani? Wewe unaamini Yesu kama nani? Mungu, Mwana, Nabii.
Namwamini Yesu kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, eh? Sawa kabisa. Mungu na Mariamu, nani alizaa Yesu?
Mariamu.
Mariamu ni Mungu? Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Si ni mtume wa Mungu.
Ni mtume au ni mwana? Wajua ukisema mtume ina maana ametumwa, huyo si mwana. Ukisema mwana ina maana amezaliwa, si ndivyo?
Ni mwana kwa sababu Mungu amemuita mtoto wake.
Wapi? Aya gani?
Hata wewe vile Mungu anakuita mtoto wake.
From Genesis to Revelation. Wapi andiko Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu? Liko? Hakuna. Iliyoko ni 17:3 Yohana.
Mathayo.
Mathayo ngapi?
13.
Susan, hebu mpe huyu. Aya gani?
Mathayo 3:16, 17. Mungu mwenyewe anashuhudia kutoka mbingu.
Hiyo imekupotea. Aya mpe. Soma mwalimu andiko lake. Hapo ndo sasa wewe ndugu yangu, ndugu, mimi nakutia shule tena wewe kama mtoto wa nasari.
Daniel, Daniel, Daniel. Daniel, unaharibu mkutano na unakosea. Unakosea.
Wajua mwalimu, wewe hujajua kawaida ya SDA Church, lengo lao ni kuhakikisha watu hawasilimu. Aje pale apige kelele, we aondoke. Ukimpa andiko hili anaruka hili, ukimfuata huku anaruka huku, ukimfuata, yani hataki watu waelewe. Soma ile andiko la huyu.
3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Twende pole pole baba. Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndiyo.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Nipe kijana mwingine, njoo huyu, kuja na wewe mwingine watatu, kuja. Mpe kipaza sauti. Njoni wewe wenyewe tu watatu, kuja. Wewe simama hapo.
Sasa mwalimu,
Ngoja nikupeleke nasari wewe.
si tukubatize sasa, si umesikia?
Tulia. Tulia. Sasa si utulie, kwani mimi nafanya nini?
Tukubatize tafadhali.
Kwani mimi nafanya si ngoje. Njoo hapa. Kuja.
Tunataka kubatiza mwalimu wenu.
Subiri. Unaongea ongea tu wewe. Wewe nini? Songa huko. Ndugu yangu, mwalimu, huyu ni Yesu.
Naam.
Simama hapo. Huyu ni njiwa, huwa. Huyu ni Mungu. Soma andiko mwalimu.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu amebatizwa.
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia,
Endelea. Tazama, mbingu zilipofunguka,
akamwona Roho wa Mungu
akaonekana Roho wa Mungu anashuka kama hua, anakuja kwa Yesu.
akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Tazama, sauti kutoka mbinguni yasema nini?
huyu ni mwanangu,
Wewe mwalimu, yule ama huyu?
huyu.
Wewe, hebu mpe kidogo. Ndugu yangu, sauti kutoka wapi?
Haya. Mbinguni
Inasema yule ama inasema huyu?
huyu mwanangu,
Huyu nani?
huyu Yesu.
Yule ama huyu? Peana sauti, peana maiki.
Wewe batizwa bwana.
Kaeni kule mkae.
Takbir!
Ilo andiko baba, leo Mungu angesema yule, lakini huyu, huyu nani?
Yohana 3:16.
Ameweka gia namba 2. Utambatiza hivi hivi?
Mwalimu ameweka gia namba ngapi?
Na namba 2.
Hii nyingine imeisha.
Amelemewa.
Isa, hebu mpe kidogo. Nimekujibu point A, ngoja na kujibu point B.
Mimi nimekuonyesha mara ya kwanza, sasa nataka kukuthibitisha mara ya pili.
Ndugu yangu, ndugu yangu, subiri, hiyo mara ya kwanza haijaisha bado, maiki ya kwako hiyo, tulia. Kwa imani yako wewe, Mungu yuko wapi?
Mbinguni,
Sawa kabisa. Umemsikia eh? Mungu yuko wapi?
mbinguni,
1:1 Mwanzo
1:1 Mwanzo.
inasemaje?
Inasema hivi 1:1 Mwanzo.
Ehe, soma.
Nasoma.
Ehe, hapo mwanzo
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu aliziumba.
Mbingu na nchi.
Patie. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
mbingu na nchi
Kwa hiyo mbingu na Mungu, nani aliyetangulia?
ni Mungu.
Kisha akaumba nini? Mbingu. Sawa ndugu yangu, akaumba nini? Hiyo ni mpya hiyo ndugu yangu, ndugu. Kwa hiyo mbingu na Mungu, nani aliyeanza?
Ni Mungu.
Mungu ndiye aliyeumba nini?
Mbingu
Kabla hajaumba hizi mbingu alikuwa wapi? Sijakuita. Kabla hajaumba hizi mbingu, mbingu ni kiumbe cha nani?
Sa Mungu.
Kwa hiyo Mungu si ndiye aliumba mbingu?
Sasa
Subiri. Mungu si ndiye aliumba mbingu?
sindakana na imani?
Sasa imani yako haimo kwenye kitabu.
Hapana, imani yangu iko.
Haya, Ustadhi Yusuf.
Mrume, nadhani umepata shindano.
Hapana, hakuna sindano.
Hiyo ni dosi.
Nataka usatimwe, nataka ubatizwe.
Subiri kwanza. Mimi ninajibatiza kila siku.
Sini
Mpe huyo maiki. Huyo anataka nini?
Ati ujibatize mwalimu.
Alibatizwe.
Ubatizwe.
Na mimi mwenyewe nimejibatiza hata leo asubuhi. Twende tafsiri ya ubatizo.
Hajajua. Hajajua.
African Bible. Mimi nibatizwe. Mimi najibatizaga throughout. Hata nabatiza hata kuku. Sikiliza vitu.
Daniel anacheka.
Mpaka kuku tunazibatiza.
Ubatizo mwalimu.
Hata hapa wengi wanapika kuku hapa, unafikiria hawajazibatiza kwanza?
Kila siku.
Kila siku lazima unajua unaitumbukiza ndani hivi ndani ya maji moto, unaitoa ndio itoke nini ile mabawa yake. Ile hicho kitendo cha kutumbukiza kuku ndani ya maji moto na kutoa inaitwa ubatizo. Sikiliza vitu.
Ngoja mwalimu kidogo tu.
Sio mimi niliandika Biblia. Unajua kuna mwingine akisikia nikisema hivyo anaumwa, anakuja uso. Sio mimi, ni Biblia.
Avumilie tu.
Wewe vumilia hivyo hivyo.
Ubatizo, kitenzi kubatiza
Ubatizo ni kitenzi. Neno ubatizo ni kitenzi, maana yake kubatiza.
kinamaanisha
Kinamaanisha kwanza,
kwanza kuchovya kwa kurudia rudia rudia,
kama vile unatumbukiza kuku unatoa, kuchovya kwa kurudia rudia, hiyo ni ubatizo.
kubatiza.
Teremka chini,
Ama vile mama utia maji nguo kwa maji, chukulia akitoa nguo, kuingiza ndani ya maji,
amebatiza nini? Teremka chini. Kuingiza ndani ya maji. Ukichukua chombo, ukichukua mtoto ukimuingiza ndani ya maji, hiyo ni nini?
kubatiza,
Teremka chini.
kuzamisha,
Kusafisha.
kusafisha,
Hata kusafisha. Ina maana hii gari ikienda pale car wash, ikisafishwa imefanywa nini?
imebatizwa
Tafsiri nyingine ya ubatizo, kusafisha.
kwa kuchovya au kuzamisha,
Au kusafisha.
kujiosha mwenyewe,
Kama vile asubuhi, unajua Ijumaa kwanza ni suna kuoga. Nimeoga vizuri, kujiosha mwenyewe, kuoga.
kuoga, ubatizo.
Mpe mwanamume, kumbe mimi nilioga asubuhi, nimefanya nini?
sema.
Sasa hiyo ubatizo yako ishindwe. Mimi najibatizaga kila siku.
Takbir! Peana maiki huko, patia Daniel hapo.
Ametumia message ya emergency, sasa hii tutamwona mbio.
Hali imekuwa nzito. Ati nibatize mimi.
Asante.
Daniel, habari ya jioni.
Naam. Mzuri sana.
Umekuja kusilimu ama uko na swali?
Mkijibu maswali yangu mnanisilimisha.
Nishakuzoea. Kuna siku niliambia nikikujibu swali utasilimu, nikajibu tena ukaruka. So we uliza swali lako tu. Allah akitaka uogoke utaogoka, akitaka uende motoni ukachomwa ni hivyo hivyo. Uliza swali
Ningetaka tuweze kurudi katika kitabu ambacho ndugu yangu aliweza kutoa, kitabu cha Mathayo 3:16 hadi 17.
gani? Very good. Wewe unaingia huko utaweza?
Aya 3:16.
Ndio.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Aha. Aha. Natazama
Sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
huyu safi. Aha.
Umesikia hayo?
Nimesikia
Na sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
kabisa.
Swali ni je, ikiwa si Yesu alikuwa anaambiwa na Mungu, ni nani Mungu alikuwa anaambia?
Kwanza sikiliza, shikilia maiki tu. Wewe unarudisha maiki haraka. Kwanza umefanya kosa moja kubwa sana katika swali lako. Kuna kosa linaweza kufanya Mungu akuchome wewe. Niulize kosa gani?
Jibu swali Bwana.
Kuna kosa umeweka katika swali lako. Kosa lako na ni kosa linaweza kumfanya Mungu akutumbukize jahannam.
Hayo tutasoma siku nyingine.
Mpe huyo maiki, hakuna na siku nyingine.
Tutasoma hayo siku nyingine, lakini nijibu swali langu.
Mpe huyo maiki.
Sawa.
Pale ndio nikasema kuna kosa na sio swali, kwa sababu lile lingekuwa ni swali halingekuwa na makosa ndani yake. Lazima kwanza tuoneshe kosa la swali lako ili tujibu swali. Kosa la swali lako ni gani? Ufunuo 22:18.
Ufunuo 22:18.
Ndio. Tafuta swali limeenda shule.
Hata ujiambie uende kwingine, kaa hapa hapa.
Hapo hapo, tulia hapo.
Usitafute njia za kutoroka, kaa hapo hapo.
Aha, teremka si. Aha.
Inasema 22
Ndio. Isipokuwa afungi huyu ashindwe.
Kobe. Inasema
Ni kobe tunasema hivyo kule.
hiyo ni yetu na mwalimu, wengine wasije wakanuna. Aya, nami Yohana 22, namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
18 Ufunuo. Namshuhudia. Sikiliza vizuri Daniel, ndio nikasema kosa la swali lako limeingia kosa ndani yake. Umeongeza kitu ambacho hakifai kuongezwa ndani ya swali lako. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Mtu yoyote akiongeza,
mtu yoyote akiongeza,
Mungu atamwongezea haya mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Mungu atamuongeza mapigo yaliyoandikwa katika hicho kitabu. Kwa hivyo hufai kuongeza chochote. 3:17 Mathayo inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu anashuka kama hua. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Akauliza swali, ikiwa huyu sio Yesu, ni nani ambaye Mungu alimuita mwanangu? Akaongeza Mungu. Biblia haikusema sauti ilikuwa ya nani. Biblia inasema tu sauti ikatoka mbinguni. But wewe kwa ujanja wako na kwa elimu yako ya kanisani ukapashika Mungu hapo. Wapi andiko ni Mungu aliyezungumza hapo? Unibatize.
Sawa. Hakuna, hatutoki hapo. Sawa, ni sauti ilisema. Hiyo sauti ilikuwa inaambia nani?
Ehe. Msomaji, kwanza amesema ni sauti ilisema.
Naam.
Kwa hivyo sasa amekubali ile sauti sio ya Mungu, maana hana udhibitisho kwamba ni Mungu alisema.
Kabisa.
Ndio akasema sawa, nimekubali basi, ilikuwa sauti.
So yeye tukubaliane na yeye ni sauti imetoka mbinguni. But sasa anataka kujua sauti ilikuwa ya nani? Inaambia nani? Ndiyo sasa inaingia vizuri namna mwalimu alivyoonesha. Hiyo sauti ilikuwa inaambia nani? Kujeni watoto watatu hapa. Hivyo hivyo. Unajua Isaya anasema, maana anasema nao kwa mfano, kwa maana wakitizama hawafanyi nini?
Hawaoni,
Na wakisikia hawafanyi nini?
hawasikii,
Maana mioyo yao imekuwa nini?
migumu sana na mizito.
Simama hapa. Wewe simama hapa, wewe ndio mrefu kabisa hapa. Angalia huyo. Angalia huyo, si ndio? Haya. Na wewe simama hapo. Haya, na wewe usimame hapo. Msomaji, turudie andiko 3:13.
Mwalimu,
Andiko liko wazi 3:17.
inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Ndio. Ndio. Huyu atakuwa ni sauti. Sawa, atakuwa ni Yesu. Huyu atakuwa ni Roho, ambaye Roho mwenyewe hapa anaonekana. Hakuwa Roho tena. Okile anakatutula. Tuko pamoja? So ako na mwili sasa, mfano wake wa jiwa, na hii ni sauti inayotoka mbinguni. Teremka chini.
Inasema akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Aha. Huyu ni Yesu, anamuona Roho wa Mungu sasa anaonekana, anashuka kama jiwa akija juu yake. Ehe.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama, sauti ikatoka mbinguni. Kuna sauti ya mbinguni, kuna roho kama jiwa na kuna Yesu. Sauti ikatoka mbinguni ikisema, ati
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
afanye Kiswahili beta.
Imbe
Anajua Kiswahili huyu Daniel.
au sidhani
Sauti inatoka mbinguni inasema huyu, kuna Roho na kuna Yesu. Ingekuwa ni ya Yesu ingesema nani?
yule
Yule ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Basi inasema huyu nani?
Roho
Ina maana jiwa ndio mtoto ya nani? Ya huyo, ya hiyo sauti.
ya hiyo sauti anayo.
Umechanganyikiwa Yusufu.
Haya, tulieni.
Kama kuna kuchanganyikiwa ni leo.
Ehe.
Sema unavyotaka kusema.
Mimi nasema nini? Wewe ndio ukaongelea swali.
Umemaliza, umemaliza.
Mimi nishamaliza kabisa.
Umemaliza. Kwa hivyo njiwa ndiyo sauti inaambia ni mwanangu mpendwa wangu. Inaambia njiwa ninayependezwa naye. Ni njiwa anaambiwa. Umesikia? Ni njiwa alikuwa anaambiwa.
Ambaye si jiwa tu wa kawaida, bali alikuwa ni roho wa nani?
Ni njiwa, ni roho anaambiwa ni mwana wa Mungu. Ni roho anaambiwa mwana wa Mungu.
Hajaambiwa ni mwana wa Mungu, ni mwana wa hiyo sauti.
Mwana wa sauti.
Maana sauti ilitoka wapi?
Leo ni tamu kweli kweli.
Sauti ilitoka wapi?
Mbinguni
Ya nani sauti?
ya Mungu.
Andiko.
Nani anayekaa mbinguni?
Mpe huyo maiki.
Nani anayekaa mbinguni?
Peana maiki.
Chukua mic.
Msomaji anaingia mwenyewe.
Mwalimu mzima mzima
Ameingia mzima mzima.
tunakaanga yeye.
Anauliza, nani ambaye anakaa mbinguni? Wacha nikupatie, wako wengi. 7:11 Ufunuo Yohana.
7:11 Ufunuo Yohana.
Wacha tumtembeze mbinguni aone kina nani wanakaa huko.
Aya kwa nafikiria ni muadhara ya wazee hii.
Unafikiria ni wale wazee mlikuwa nao hapa, ushindwe. Teremka chini.
Aya 7:11 inasema, na malaika wote
Inasema nini? Na malaika mbinguni, kwanza kuna malaika, na malaika wote
walikuwa wakisimama mbele za kile kiti cha enzi
walikuwa wakisimama mbele ya kile kiti cha enzi.
na za hao wazee
Kumbe mbinguni pia kuna nini?
wasakulu wazee
Ukisikia mtu ni mzee, unajua huyo ako paka na nini? Ako na nini?
Mzee
Mzee ako na watoto na mpaka wajukuu.
kabisa.
Mbinguni kuna nini?
Kuna wazee
Na kuna wengine wacha wazee, kuna wengine wazito.
na wale wenye uhai wanne,
Hawa hata hatujui ni kina nani, maana hawa wazee wamekufa kweli. Wazee si lazima hata nao wako na uhai, but kuna wengine wameteuliwa wanne wenye uhai wako wapi?
ai bado kabisa, wako huko mbinguni
Kwa hivyo mbinguni kuna malaika, kuna wazee na kuna wenye uhai, na kuna mwingine mmoja ambaye hatujamtaja, 10:17 Luka, huyo bosi,
wanne. 10:17 Luka
huyo baba yao huyo hapo.
10:17
Kitabu cha Luka.
Inasema hivi: ndipo wale 70
Ndio ndipo wale 70, wale wanafunzi wa Yesu 70
waliporudi kwa furaha wakisema,
waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo.
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Wanafunzi wanakuja kujifaharisha kwa Yesu, wanamwambia mwalimu, rĩu nginya mashaitani nĩ maratuigua nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, twahũthĩra rĩtwa rĩaku ngoma ciothe no gũtũigua iratũigua, wanatii kwa jina lako. Yesu akamwambia hiyo ni kidogo, wacha niwaambie yangu sasa. Ati unasema niseme la. Teremka chini.
Akawaambia, nilimuona
Akawaambia nilimuona. Yesu anasema nilimuona.
Shetani
Ndio.
akianguka kutoka
Kutoka wapi? Mbinguni. Ina maana tena Yesu pia kuna wakati alikuwa amekaa akamwona shetani akianguka akitoka wapi?
mbinguni.
Ina maana hata naye shetani alikuwa wapi?
Alikuwaga huko
Sasa hiyo sauti ni ya nani? Patia huyo kijana.
Oh, hilo ndilo swali umeliuliza. Miongoni mwa hao wote ambao umetaja, hiyo sauti ilikuwa ni ya nani? Naam.
Ndio nimekuuliza wewe. Wewe unaniuliza swali na nimekuuliza hilo.
Mimi niliuliza sauti ilikuwa inaambia nani?
Sasa na mimi nimekuuliza.
Ukashindwa kujibu.
Nimejibu.
Ukashindwa kujibu.
Nikajibu inaambia roho ambaye alikuwa kama njiwa.
Ukajibu ukaambia roho, nimekataa. Kwa sababu roho hamuiti Mungu Baba.
Anamuita Mungu nani?
Anayemuita Mungu Baba ni Yesu Kristo.
Sio Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo anayeita Mungu Baba.
Mpatie huyo maiki.
Unataka haya?
Subiri, sitaki haya.
Shika haya.
Subiri.
Shika.
Mimi sitaki haya ya Yesu Kristo kumuita Mungu Baba.
Shika. Aba, tuchukua hiyo. Ukichukua hiyo swali lako litajibika.
Kwa sababu hebu patia na maiki kidogo.
Utajua ni nani wanaitana Baba na Mwana.
Mpatie huyo wa mwisho. Wewe unamuita Mungu nani? Unamuita Mungu nani?
Baba.
Haya, mpe maiki. Kwa hivyo sio Yesu Kristo tu anamuita Mungu nani?
Baba.
Hata huyo mwanaume kutoka Mulingene anamuita Mungu nani?
Baba.
Mshindwe katika jina langu Juma.
Haya, Daniel, habari yako?
Mzuri.
Naendeleaje?
Mzuri.
Yaani bado unagombania tu kwamba Mungu alishuhudia kuwa Yesu ni mwanawe, bado tunagombania hapo.
Naam. Na kuna mahali ambapo ndugu yangu Yusufu ametuacha tukiwa angi.
Subiri kidogo, nasema hivi, ngoja kidogo, nakwambia hivi, nasema hivi, si nisikilize kidogo.
Ametuacha hewani. Ametuacha hewani. Mwalimu Juma, usikubali kuingia katika shida ambayo imewekwa na mwingine.
Nasema hivi, sijaongea chochote, sijaongea chochote mimi.
Hebu tumalizane na yeye kwanza.
Wewe umeingia shida ambayo ilikuwa ni ya huyu, ya mwingine mbona umeingia wewe?
Hapana.
Sikiliza
Wewe ndio umeingilia mambo ya Yusufu. Hebu tumalize na yeye.
5:37 Yohana, mpe huyu, peana maiki, mpe huyu.
Nataka nimwambie Yusuf Juma, na kuheshimu baba, na kuheshimu, na kuheshimu.
Nasema hivi, nisikilize, nisikilize. Nasema hivi, nisikilize. Nasema hivi, nisikilize. Tutabishana hivyo, tunisikilize kwanza.
Hebu nakusikia.
Mimi nimeongea na huyu nikamtolea watoto watatu hapa, tukamalizana na habari ya sauti na habari ya roho na njiwa.
Ehe. Naam. Atuku.
Subiri, wewe ulipoingia ukachukua msururu wa yule ukauendeleza, kweli ama urongo?
Ehe. Kweli.
Yusufu ameendeleza msururu, mimi nimekuja naendeleza msururu wa nani?
Kwa hivyo chukulia
Jibu swali, jibu swali.
pale ameachia.
Mimi naendeleza wa nani?
Sawa sawa. Chukulia sasa pale ameachia.
Wewe, mimi nazungumza na wewe sasa.
Sauti iliyotoka mbinguni ilikuwa ya nani?
Nami nataka nimatumizane na jambo moja kwanza. La kwanza, Yusuf amesema huyu anaita baba yake baba.
Apeana maiki hapo.
Tunamalizia pale ameacha.
Hebu mpe kidogo. Daniel,
Naam.
Yesu anamuita Mungu nani?
Baba
Mungu anamuita Yesu nani?
mwanake.
Aya gani?
Yohana 10:30.
Soma
Yohana 10:30. Inasema hivi 10:30.
aya. Waislamu nadai Mungu anasema wewe Yesu mwanangu.
Mimi na Baba tu umoja.
Huyo ni Yesu. Wapi Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu? Vipi bwana? Nyinyi mnapachika imani ambayo kwenye Biblia hamna. Mpe mwalimu 5:37 Yohana.
Unasema hakuna? 3:16.
Imeisha hiyo. Mpe kitabu gani?
3:16 na 17. Yohana 3:16 na 17.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haya maneno anayeongea ni nani?
Mungu akaupenda ulimwengu.
Anayeongea haya maneno nani?
Ni mwandishi
Mwandishi anasema Mungu aliupenda nini?
ulimwengu mwanawe.
Akamtoa nani? Mwandishi alitoa wapi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Sisi tunaamini maandiko.
Wapi Mungu mwenyewe anasema wewe Yesu mwanangu?
Imesema ukakataa, ukasema sio hiyo, na ukashindwa kuniambia ni nani kama si yeye.
Haya, ngoja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Sawa?
Naam.
Huyu mwana ni nani?
Ni Yesu.
Imesema hivyo?
Imesema.
Imetaja Yesu.
Ama kama si yeye ni nani?
Imetaja Yesu.
Kama si yeye ni nani?
Wewe umeamini vipi kuwa ni Yesu na haijaandikwa?
Ni yeye ambaye ni mwokozi wa ulimwengu.
Umeitoa wapi hiyo?
Ni yeye ambaye ni mwokozi wa ulimwengu.
Umepata wapi?
Kumbukumbu la mambo ya
Naona Waislamu anaruka tuko huku.
Matendo ya Mitume 4:12 ni mwokozi wa ulimwengu.
Mpe huyu, mpe huyu. 5:37 kitabu cha Yohana.
5:37 Yohana inasema hivi 37.
Ndio.
Lakini 37, naye Baba aliyenipeleka
Yesu ndugu zangu anasema naye Baba aliyenipeleka
amenishuhudia,
amenishuhudia mimi Yesu.
sauti yake
Sauti ya huyo Mungu
hamkuisikia wakati wowote,
hamkuisikia wakati wowote.
wala
Kwa hivyo sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote. Huyu aliyesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni nani huyu? Si ujibu.
Ni wewe unatujibu.
Mimi nakuuliza sasa, kujibu vipi?
Mimi nasema ni Mungu.
Takbir, takbir.
Mimi nasema ni Mungu. Na kama si Mungu, tuambie ni nani, kwa maana wewe unajua zaidi.
Hebu mpe Daniel, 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 Daniel.
Kama si Mungu, wewe unajua ni nani, tuambie.
Mimi nakuamini kama msomi, mbona waenda hivyo?
Mimi pia nakuamini.
Mimi nimetoa aya, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote. Subiri, hamkuisikia wakati wowote. Mimi nikakuuliza, ikiwa Mungu Yesu anasema sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote, nyinyi mnadai ni Mungu hii sauti hii, huyu Yesu ni mwana, hii sauti ilikuwa ya nani?
Wewe ndio unayefaa kujibu hilo swali.
Nakuuliza wewe, waniuliza nini?
Mimi nakwambia ni ya Mungu. Na wewe kama unajua si Mungu, ni nani?
Aya gani? Aya gani? Sasa
Tuambie sauti ni ya nani?
wewe tena maiki. Waislamu, huyu anasema sauti ilikuwa ya nani? Anasema ilikuwa ya nani?
ya Mungu
Yesu anasema sauti ya Mungu haikufanyaje?
haijawahi sikika.
Sasa Daniel na Yesu tufuate nani? Sasa wewe unasema ni ya Mungu, Yesu anakuambia hapana, haijasikika ya Mungu. Kama unakataa ya Yesu utakubali ya nani? Hebu mpe huyo, anasemaje huyo?
Ilitoka mbinguni na ni Mungu alisema mwenyewe.
Very good.
Mungu alisema mwenyewe, huyu ni mwanangu pendwa ninayempenda sana.
Sauti. Nani alisema? Nani alisema?
Tena Yohana 3:16 ikathibitisha Mungu alitoa Ayaokoa ulimwengu.
Nani aliyesema? Wewe ndio umechanganyikiwa. Sasa kwani Mungu yuko hapa? Hizi mbingu ni kiumbe, siku ya mwisho zitaondolewa zote. Mungu atakaa wapi? Hebu mikono ya Waislamu. Wengi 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 sana. Hebu mikono ya ndugu zetu wa Kristo. Haya, sasa hivi oh, ndio nikajibu nikasema si tunaamini
Waislamu. Naamini kuna Mungu ambaye ni Allah.
na wewe Mungu wako hana jina. Tuendelee.
Nasema Mungu wangu ni Mungu hana jina, lakini namjua kwa kuumba mbingu na nchi na wanadamu wote.
Anaitwa Mungu. Naam.
Nakwambia Mungu wangu hana jina special kama vile tutasema
Sawa, tumekuelewa.
Yusufu ama
Kwa hiyo Mungu wako hana jina.
hana jina, lakini ndiye mbaji, muumba mbingu na nchi na kila chochote kilichopo.
Haya, sawa, tuendelee. Njia? Unajua, kwa mujibu wa Biblia, Mungu wa Biblia analo jina.
Naam. Naam. Naam.
Mungu wa Qur'ani analo jina.
Mungu wa Biblia ana jina gani?
Haya, acha nikupatie mwalimu hapo.
Mungu wa Biblia ana jina gani?
Naam.
Sikiliza sasa African Bible. Shindano tulibeba zamani.
African Bible.
Unajua ukienda hospitalini kuna dawa tofauti tofauti. Ukiwa na malaria kuna ATCM. Ukienda pale ukiwa na typhoid kuna capsules zake za typhoid. So kila maradhi yana dawa yake. Sasa maradhi yako hayahitaji Biblia nyingine, yanahitaji Biblia ya Kiafrika ya mtu mweusi kama wewe. Mpe huyo maiki.
Sina imani ya Afrika.
Si uende basi ukakae huko huko kwa wazungu kama una imani na Waafrika. Angalia huyu mtu ati hana imani na Waafrika. Teremka chini.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Uislamu neno la Kiarabu Ndio.
Imani ya dini ya Kiislamu ya Waislamu inayojumuisha na imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Ndio. Mpe. Waislamu wanamuita Mungu Allah.
Naam.
Ndani ya Biblia anaitwa nani?
Elohim.
Kumbe Mungu analo jina, anaitwa nani?
Elohim.
Na ndio Yesu akamuita vipi? 27:45 Mathayo. Hiyo hapo.
27.
Alikuwa na maswali matatu kwa mpigo. Tumalize ili aulize hayo wengine ndio tufunge.
27
45.
45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Yani Mpe. Yesu anamuita Mungu nani?
Nashukuru kwa kunijibu. Nakubaliana na jina Elohim.
Ndio.
Majina ni mengi, lakini hilo laonekana tamu zaidi.
Ndio.
Elohim.
Lina raha duniani.
Elohim.
Ndio. Ndio Wasomali wanasema ilahi.
Naam. Swali la pili. Swali la pili. Unapohubiri Injili ya ama imani ya Kiislamu, unahubiria watu waende wapi?
43:67 Qur'ani ama 40:40 Qur'ani. Tunapohubiria watu injili ya Kiislamu, tunahubiria watu waende wapi?
Na swali lingine ukiendelea, kuna mwisho wa dunia?
Haya, twende, tunajibu zote kwa mapigo. Teremka chini.
Afanyaye ubaya
Mwenyezi Mungu anasema afanyaye ubaya
hatalipa ila sawa na huo uovu wake,
hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
ndio Mpe. Muislamu akifanya matendo mema ataenda wapi?
Ataenda mbinguni.
Sio mbinguni, peponi.
Peponi. Peponi. Naam.
Na nyinyi Wakristo mtaenda wapi?
Mbinguni.
51:6 Isaya, kama sikosei.
Naam.
Isomo hiyo Isaya. Msomaji harakisha, time hakuna.
Alafu pia na time ikiwa hakuna, ukumbuke ahadi ya
Alafu Waislamu, kuna huyu brother yetu Rasta ambaye alisilimu hapa wakati nilikuwa hapa mwaka moja umepita. Wallahi bado tunamuona yuko msikitini.
Haki ya Mungu hizi ni neema, bado anakuja msikitini, lakini huyu ndugu yetu hana kazi shekhe, haombi pesa, hataki kusaidiwa ati apewe pesa ya kumpatia kula leo kesho akose. Anataka kazi. Hebu ako wapi huyo rasta?
Yo.
Anataka kazi yoyote, kazi ya mkono nini. Muislamu ukiwa na kazi mpatie kazi. Wallahi ni vizuri sana kupatia imani wanaoingia katika dini. Kando na kazi, hata anafaa hata kupewa mualafa, wanafaliwa kupewa sadaka. Katika watu saba wenye kupewa sadaka ni wale wenye kuingia katika dini. Waislamu kama mwamjua, kama uko na kazi yoyote ya mikono nini, unaweza mpatie apate kibarua, apate riski, au sio Waislamu? Haya, teremka chini.
Isaya ngapi mwalimu?
Isaya 51:6, hawa wanaenda mbinguni.
51:6.
Ndio wanasema mbinguni kwa Baba hakuna matata, mbinguni. Sikiliza maandiko.
Inueni macho yenu mbinguni,
Sikiliza brother, inua macho yako mbinguni ukatazame nchi chini.
mkatazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Mpe. Mbingu zitafanya nini?
Zitatoweka.
Mtaenda wapi na hakutakuwa na mbingu?
Mbingu zitatoweka.
Zikitoweka mtakuwa squatter, kwa sababu kutakuwa hakuna nini?
Ngoja uliza swali, wasema tutaenda wapi? Mwenye kuumba mbingu ataumba mahali tutakwenda.
Mpe huyo maiki. Sisi Waislamu tumeona tunaenda wapi?
Nyinyi mwenda peponi,
Mpe tuone Yesu naye anaenda wapi? 23:43 42 kitabu cha nini? Luka.
Luka 22
43.
22:43.
Harakisha, ameuliza kama tunaamini kuna mwisho wa dunia. Obvious hiyo imejibu. Dunia itatoweka, mbingu itatoweka.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu.
Ndio. Ndio. Ndio, wewe 23:41. Wewe Yesu.
23:41 Luka. Naye ni haki kwetu sisi.
Ndio.
Akisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Ndio.
Yesu akamwambia, amina amina nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Lini? Mpe. Yesu na yeye anaenda wapi?
paradiso,
Hapo Biblia imesema wapi?
peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi?
Wakristo pia waenda peponi.
Andiko moja wa Kristo waenda peponi nibatizwe. Mmoja tu aende peponi. Waislamu, hebu subiri kidogo.
Nataka kuonyesha vile wanaenda peponi. Unataka nikuonyeshe vile Wakristo pia waenda peponi?
Aha. Aha. Tutulie Waislamu. Mwacheni Daniel, hana shida, hata kesho aje, atakuja kesho. We Abdi, wacha tu, mwache, hana shida yoyote. Aha. Unalo andiko wa Kristo wataenda peponi?
Naam, ninalo.
Nipe hilo andiko nibatizwe saa hii.
Nikiupa andiko utabatizwa
Daniel, tafuta maji na mtungi.
au tabani?
Andiko moja wa Kristo wataenda peponi, nibatizwe hapa. Mapasta mpo? Mupo? Lije. Soma andiko liko wapi? Si huyo amesema akolalo. Chukua maiki msomaji. Chukua maiki. Chukua maiki msomaji.
Sikumbuki kitabu.